Ni kweli tumeandika barua kwenda bodi ya ligi, na sio barua ya kulalamika, ni barua ya kutaka kupata ufafanuzi zaidi wa kikanuni. Mkubwa halalamiki. Sasa sisi Simba tumlalamikie nani?
Hamko kwenye hizo level za kulalamika.
Yani sisi tumlalamikie nani? Yani nani wa kutuonea? Kwa sababu kulalamika ni umeonewa alafu unalalamika. Sasa sisi wa kutuonea nani nchi hii? Ehe. Kwa hiyo sisi tunaandika barua, ni kweli tumeandika barua kwa ajili ya kutaka kupata ufafanuzi wa kikanuni. Muda eh? Ah, okay. Hii treni yangu hii. Kwa hiyo watanisubiri tu eh. Maneno wanangu. Kwa hiyo tumeandika barua ya kutaka kupata ufafanuzi juu ya baadhi ya mambo kuelekea katika mchezo wetu wa dabi tarehe 1 ya mwezi wa 3, na hatungependa kuyaanika wazi ama kusema wazi ni mambo gani ambayo tunahitaji kupatiwa ufafanuzi, na tunafanya hivyo kwa ajili ya kuepusha taharuki. Mechi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa, ni mechi ambayo inabeba hatma ya vitu vingi. Kwa hiyo tusingependa kukimbilia kimbilia kwenye jamii, sababu inaweza ikapokelewa vibaya, ikatafsiriwa tofauti na hatimaye ikaleta taharuki, ikaleta mtafaruku na ikaharibu taswira yenyewe ya mpira wa miguu katika nchi yetu na kuharibu na mechi yenyewe ya dabi. Kwa hiyo tumeandika hiyo barua, imekwenda bodi ya ligi na bodi ya ligi wameshatujibu, wametupa ufafanuzi, mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Hatuna mashaka mambo ya kuridhika mpaka nipewe mwongozo na viongozi wangu, lakini niseme tu ya kwamba tume